Naam.
Unajua sisi tumekuja hapa na yule rafiki yangu nahisi unamuelewa vizuri.
Kweli.
Na kipindi tumepatana naye nilikutambulisha kwake. Na tumefanya naye kazi nyingi. Ila kwa sasa mimi hanielewi, na hata nikiwa nikimweleza kila ninachomweleza mimi hanielewi. Na ndio maana nikaona bora nije naye kwako. Halafu na wewe sasa hivi haueleweki, hatujui umesimamia wapi. Labda unaweza kuzungumza tukakusikia.
Ni kweli kwamba ni hivyo vile mwenzangu amesema. Vile unaelewa, tumefanya nayo biashara nyingi bila mgogoro ama kukosana, lakini hii biashara ya saizi sielewi kwa nini imeenda hivyo, kwa maana imekaa ni kama hakuna uaminifu kwa wakati huu. Hata ndivyo imeniweka wasiwasi,
Ni kweli.
niweze kukuja unieleze ukweli, na ndio sasa ni sasa hivi vile tumepatana hapa, ni vizuri tupate tujue shida iko wapi, ili tuweze kufanya chenye kinafaa kufanywa vile tulikuwa tunafanya kama mwanzoni.
Ni kweli, nawashukuru kwa hatua ambayo mmechukua, ni hatua nzuri sana. Na kwa kweli biashara bila uaminifu hakuna kwenye tunaelekea. Na mimi kweli sijakuwa nikipatikana kwa sababu sitawadanganya. Tukiwa pamoja ni vizuri kuelezana ukweli. Mimi nimekuwa nikifanya biashara nyingine hapo, kuna mtu aliniletea biashara, nikaamua kufanya naye, nikajua ni kwa haraka tu, tageuza maneno, tufanye haraka haraka tugeuze, iwe tumemaliza. Ikawa nimebanika kwa sababu haikuenda vizuri nilivyopangilia kwa muda uliotakikana. Lakini kwa sasa nafikiri nishamaliza. Na ninaomba ule ushirikiano tulikuwa nao tuendelee nao, kwa sababu nitawaelekeza. Hata sasa hivi tuondoke tu hapa hivi, tuende pale ofisini kwetu, muone mambo, muhakiki kila kitu kwamba mambo iko shwari. Sawa?
Naona iko sawa.
Ni kweli, lakini shida inakuja wapi? Pale tunapokupigia simu wewe inaita hata upokei. Hapo ndipo panakuwa na shida.
Aha. Hapo sasa unaona nilifuka ng'ambo ya pili. Na kawaida mkijua ng'ambo ya pili mtandao inasumbua sana. Kwa hiyo nilikuwa na shida ya mtandao, network ilikuwa mbaya sana.
Labda niseme kikubwa, tufute kila kitu.
Ndio?
Tuanze ukurasa mpya.
Sawa.
Tufanye kama tulivyokuwa zamani.
Sawa.
Tuaminiane kwa mshikamano ili tuwe na nguvu ya biashara, si ndio?
Hapo sawa.
Si ni ukweli?
Hapo sawa.
Naye unajua vipi wewe? Huyu mwanadada mimi sijamzoea.
Ndio.
Wewe ndio ulinifahamisha na yeye.
Sawa sawa.
Itakuwaje ili niweze kumwamini?
Nahisi kama unavyoniamini mimi, na leo tumekutana naye tena. Hebu tumpe nafasi nyingine tena. Tumuone mwenendo wake kama utakuwa vizuri. Na ikishindikana sisi tutakaa nje.
Hapana. Lazima utaniamini tu. Bernard, utaniamini kwa sababu gani? Nimekuambia tukienda ofisini sasa hivi nitaonyesha stakabadhi zote ambazo nimekuwa nikizifanyia kazi na zipo bayana, si kwamba nimeficha ama kuna jambo lingine lolote ambalo nifiche, hamna.
Ndio. Sawa.
Naomba tu tuondoke hapa kwa pamoja, tuhakiki kila kitu na tuendelee kama kawaida.
Basi tunashukuru.
Yes. King J. Poa sana, vipi? Ya, niko mzima. Nashukuru kwa siku ya leo. Ila sasa bado nipo nyumbani na nilikuwa nataka tuonane kidogo pale hotelini pale tulikuwa juzi. So nilikuwa naomba tuongee na Bernard, umtafute. Ya. Ili tumalizie yale mazungumzo ya ile biashara. Sawa? Tunapoongea mimi niko tayari ni kuondoka tu, kwa hiyo naomba msichukue muda. Sawa. Asante. Haya, haya rafiki yangu. King J, karibu sana. Karibu.
Popo.
Niko. Karibu.
Okay.
Bernard, karibu sana. Haya.
Vipi?
Mumejaribu kuharakisha kiasi, sio kitambo, muda mfupi tu.
Umefika zamani sana? Ndio. Sawa sawa.
Karibuni.
Asante.
Naweza wahudumiaje?
Niangalizie tu soda.
Soda.
Kinywaji tu, kinywaji.
Okay, karibu.
Asante. Mambo yanaendaje?
Mambo yako sawa.
Inaonekana mchangamfu sana huyu dada.
Ndio maana napenda kuja hapa.
Okay.
Wana huduma chap chap, wako sawa.
Ndio. Sasa sisi tumechelewa kwa sababu na ndugu yangu kuna kitu tulikuwa tunazungumza na tumepata
Mhm. Mhm. Mhm.
oda moja ya kutoka nje. Kwa hiyo hatutokuwepo saizi, hatutofanya biashara tena huku, ina maana tutakuwa tunafanya biashara ya mtandaoni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zeni utakuwa ukipiga simu
Mhm.
na simu utakayokuwa unapiga ndo tutakuwa tunawasiliana.
Mhm.
Kama ni mzigo utakuwa unatumia.
Mhm. Mhm.
Ndicho tulichokipanga.
Karibu, feel at home.
Okay, asante.
Okay, kwangu
Eti wewe sijui unamwambiaje?
Hivyo hivyo tu vyenye umemweleza.
Ndio.
Huo ndio mpango tuliokuwa nao. Atuambie kama inakubalika ama inawezekana, ili tuone ni kipi kitu gani tutaendeleza katika hiyo kazi.
Sawa. Najua utaumia sana nafsi.
hapana, mimi kwanza nashukuru kwa sababu niliwaita na mkaitikia kuja, na pia kwa swala lenu ambayo mliweka mezani pia bado inakubalika, kwa sababu katika mazungumzo ndio mwafaka unapatikana na hakuna jambo litakosea, kwa sababu sisi kazi yetu nyingi ni mazungumzo na kulipa pesa through benki, ni transaction tu inahitajika na mzigo ufike sehemu husika ambao unatakikana.
Ndio. Ndio. Okay.
Sioni kama.